Hello, karibuni darasani. Leo tutasuka style ya nywele ya uzi. Kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, gusa button iliyoandikwa subscribe, kwa sababu mara nyingi sana kila siku tunaposti nywele mpya, kila siku tunaposti style mpya. Hii ni bob, lakini tumetumia uzi upande mbele, tumestyle kama hivyo ambavyo unaona jinsi gani tumesuka nywele hii. Hakikisha una subscribe channel yetu, utajifunza mambo mengi sana hususan katika swala zima la urembo. Kama ambavyo tumekuwa tukiwafundisha kusuka nywele ya uzi, kama unataka nywele iwe ndefu, ina maana utakata uzi ambao utakuwa ni mrefu. Kama unataka nywele yako iwe bob kama ya kwetu sisi siku hii ya leo, utakata uzi ambao utakuwa ni mfupi wa wastani kama ambavyo tumefanya sisi. Ya, kwa tutaenda kukata uzi mfupi kisha tutaanza kusuka. Upande wa mbele style ya uzi unaweza ukaamua style vipi. Unaweza ukasuka mistari yako ya kawaida yebo yebo, nyuma ukasuka uzi ya bob, whatever the case. Unaweza ukasuka hata mistari ya uzi na mwisho wa siku style yako ya nywele ikawa nzuri na ya kuvutia. Mfano sisi tumesuka tu style ya uzi mbele yebo yebo, hizo ni rasta vinywele viwili tumesuka, pembeni tumesuka vitu vya kawaida tukaweka tu X ikatokea kama hivyo ambavyo unaona. Upande wa nyuma jinsi gani tumestyle, endelea kuwa nasi ili upate kujifunza mambo mengi mazuri zaidi na zaidi. Kwa jambo la kwanza utakata nywele yako kidogo tu kama ambavyo unaona tunakata kwa siku hii ya leo. Utakata nywele yako kidogo, kisha utachukua nyuzi zako na kuanza kusokota utumbo wako wa uzi. Lakini utumbo wa leo itakuwa ni bob, simple kabisa, nzuri lakini ya kuvutia zaidi. Nywele ya uzi ni nzuri sana. Kwanza inazidi kukuza nywele yako, lakini pia unapata mwonekano ambao ni mzuri zaidi na zaidi. Kwa baada ya hapo sasa utachukua uzi wako na kuanza kusokota. Jamani, wanaosuka ni wanafunzi wetu, wapo vizuri sana kwa kweli. Ndio maana unaona mikono mingi mingi, wengine wanashika huku, wengine huku. Yes, kwa utasokota upande chini kama ambavyo anafanya mwanafunzi wetu hapa. Ikishakaza upande chini sasa utasokota kuelekea upande wa juu. Juu hautokaza sana kwa sababu tunahitaji nywele itoke iwe na wimbi ambalo litakuwa ni zuri zaidi. Hakikisha unaposuka nywele ya uzi basi hakikisha sehemu yote unakuwa umegusa nywele yako, isibakie hata kidogo. Unaona? Kwa utakuwa una relax kisha unavuta uzi wako. Ni nywele ni nzuri sana kwa wale wateja wetu ambao mtatamani kusuka nywele hii ya bob, karibuni sana saluni kwetu. Tunasuka kwa gharama ambayo ni ndogo kabisa, gharama nafuu kabisa. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia 0657292650. Kwa wale ambao mnatamani kujifunza, tunawakaribisha sana. Ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3 na mafunzo yetu ni ya uhakika. Kwa baada ya kuvuta sasa utaanza kusogeza taratibu ili upate wimbi ambalo litakuwa kubwa. Unaweza ukavuta ukaiacha vile vile, lakini style hiyo inakuwa inakula uzi mwingi sana. Uzi unaenda mwingi, unakuta unakata uzi mrefu afu unakuta unasuka style ambayo ni fupi. Lakini kama upo vizuri unaweza ukaachia mawimbi yakawa tu yamesogeleana, inakuwa kama spring za passion twist. Ya bob ni nzuri, ni nzuri, style ya nywele ni nzuri sana sana. Kwa baada hapo tutakwenda kumalizia upande wa juu. Usukaji ni huu tu ambao tumeutumia kusuka kichwa kizima. Kwa hiyo kwa wale wazazi, walezi, dada, mama, kaka, baba, mjomba, anti, naomba umlete mwanao, mkeo, mama, dada, vyovyote, ili ajipatie ujuzi ambao utakuwa ni wa kudumu. Sisi tupo Tegeta Azania, tunasuka nywele aina zote. Hata kama kuna nywele unatamani kujifunza hauijui, please wewe tuandikie katika sehemu ya comment. Crew kama crew tuko vizuri, tutakwenda kusukia nywele hiyo kwa uzuri kabisa. Yani in short kwamba tupo vizuri. Yeah, tupo vizuri sana. Kama hivyo ambavyo unaona, tunaendelea kustyle nywele yetu ya uzi.
Mpaka pale ambapo tutakwenda kukupa ule muonekano ambao ni ya mwisho. Lakini pia ni matumaini yangu kuwa umezidi kujifunza mambo mengi sana, hususan katika suala hili la urembo. Umejifunza vitu vingi sana. Je, kuna ambacho umejifunza kupitia chaneli yetu? Tuandikie katika sehemu ya comment, au kuna ambacho unatamani kujifunza pia usisite kutuandikia katika sehemu ya comment. Mimi niseme asante na endelea kuwa nasi. Sisi tunaendelea kusuka utumbo wetu hapa ambao ni wa bob. Tumeshazoea kusuka utumbo mrefu wa bob, tutakata nyuzi fupi kisha utazivuta zote na kuanza ku spring, kuilegeza sasa taratibu kabisa. Kwa hiyo baada ya hapo tutakwenda kuonyesha ule ambao utakuwa muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. Kwa baada hapo tutafunga uzi zile ambazo zinakuwa njano, kijani na nyekundu ili kuzidi kuipendezesha nywele yetu. Huu ndio utakuwa muonekano wetu wa mwisho. Ni matumaini yangu kuwa umeenjoy the video, lakini tunazidi kukaribisha katika chaneli yetu kwa mafunzo mengi mazuri zaidi na zaidi. Hakikisha una subscribe, hakikisha una follow Instagram ni Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook ni Farida Othman. Mimi niseme asante na kwaherini. Bye bye.